Nataka nikupatie, na ukisikia kwa makini utumie hicho kifunguo. Ninataka nikwambie, huu mwaka ukiisha, Bwana Yesu apewe sifa. Huu mwaka ukiisha, kama kutakuwa bado, uniulize. Bora ukuwe mwaminifu na umtii Bwana, uone kama Bwana atakuachilia. Hiyo utakuja na uniambie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaenda kujifunza neno la Bwana. Basi ni kwa nini tunamwibia Bwana? Ama ni mara ngapi tumekuwa tukimwibia Mungu? Tuingie katika kitabu cha Malaki. Na hatuna mbio. Bwana asifiwe. Hatuna mbio kwa sababu leo ni siku ya Bwana. Kwa hivyo sioni kama tutakuwa na mbio. Bwana asifiwe. Nataka tuingie katika kitabu cha Malaki 3. Malaki 3 tunataka tusome mstari wa 8 na hadi 12. Kuanzia mstari wa 8 hadi 12. Tusikie Bwana anasema nini. Bwana Yesu asifiwe.
Malaki mlango wa 3 mstari wa 8 inasema, kuanzia mstari wa 8 hadi 12 inasema, Je, wanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani?
Nyinyi mnasema mumeniibia kwa namna gani?
Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi na taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Na mstari wa 11 inasema, nami kwa ajili yenyu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenyu, wala mzabibu wenyu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi.
Amen.
Na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama umesikia ya kwamba nyinyi mnasema ya kwamba mnaniibia. Nyinyi mnasema ya kwamba tutakuibia kwa njia gani? Lakini nyinyi mumeniibia. Bwana Yesu apewe sifa. Huu ujumbe ninataka niende polepole kwa sababu nataka uambie jirani yako. Utaenda uambie jirani yako ya kwamba usihangaike tena, ya kwamba sisi ndio tumekuwa wabaya na sisi ndio tumefunga milango ya baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu inasema vizuri sana katika tafsiri nyingine. Sikia tafsiri nyingine vile inasema, ati je, ni sawa mtu kumdanganya Mungu? Lakini nyinyi mnanitanganya. Walakini nyinyi mnanitanganya, mnanitanganya, mwauliza tunakutanganya kwa namna gani? Naam, mnanitanganya kuhusu zaka na dhabihu zenu. Bwana Yesu apewe sifa. Unasikia vile Bwana anasema? Mnanitanganya kwa sababu ya zaka na dhabihu. Hajasema zangu, amesema zenu. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo pesa wakati Bwana alikupatia, alikupatia kichwani yako, lakini alitaka tu umpatie 10%. Lakini wewe ulitumia yote. Wewe ulikula hata ukakula ya Bwana. Na akasema kwa sababu ya hiyo mimi niliwalaani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu ya hiyo mtu wa Mungu, sisi tulishalaaniwa. Haleluya. Sisi tumelaaniwa. Na ndipo utapata ya kwamba 1 2. Ndipo utapata ya kwamba mtu anajiuliza ya kwamba basi nitamuibia aje Bwana? Lakini wewe wakati ulipewa shilingi 1,000, 100 ulikula ukamuibia Bwana. Wakati ulipewa mshahara, pesa zako zote ulitumia kwa faida zako wewe mwenyewe ukamuibia Bwana. Naye amesema kwa uhakika, nimeapa mimi Mungu ya kwamba hiyo laana itakaa kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo hata ukikuja mahali hapa tukuombee, Hata ukikuja mahali hapo upige makoti mara 20, hiyo roho haiwezi ikaondoka, kwa sababu mwenye amekulaani, afadhali kama ni mchawi tungekuja kwa ibada tukufungue, afadhali kama ni mganga ungekuja tukufungue, lakini mwenye amekulaani ni Bwana wa mabwana, mwenye amekukataa ni mfalme wa wafalme. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tukichukua pesa zinapotea. Tukichukua pesa unachukua 20,000, lakini kufikia jioni hauna pesa. Unachukua mshahara leo, unalipa, unaweka kwa mfuko, kwa sababu umekula ya Bwana. Ikifika jioni hauna pesa. Hata inakuwa shida hata kununua kiatu, inakuwa shida sisi kununua nguo, kwa sababu kenye tumefanya nyingi tumemuibia Bwana hiyo kidogo. Na ndiye amesema ya kwamba mnijaribu. Imagine amesema vizuri, mnijaribu tu kwa zaka hiyo na dhabihu, muone kama sitafungua madirisha na milango ya mbinguni. Mkinijaribu muone kama sitafungua. Sasa sisi tunaonanga, Bwana Yesu apewe sifa. Kama siku moja kuna wakati nilifanya kazi nikapata, nikalipwa 50,000 kwa sababu ilikaa ikashikana. Sasa niliangalia 50,000, ninafaa nitoe pesa ngapi fungu la kumi, watu wa Mungu? Yes? Ah, kumbe hata mnajua. Kwa hivyo mnaipanga mkijua. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo 5,000 nikajua nikikosa kupatiana hii mbele za Bwana, hata mipango yenye naenda kufanya haitafaulu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ikabidi nimetoa hiyo kwanza nimpatie Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Ili nimalizane mimi na Mungu, ili nimalizane na Bwana wa majeshi, ili mimi niendelee kupokea baraka zangu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa unapata ya kwamba wewe uliweza kuchukua. Leo watu wa hii laini walisahau. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ulichukua hiyo pesa ukaona ya kwamba hautachukua shilingi hata moja umpatie Bwana, ukapeleka yote kwa shamba, shamba yote ikamalizwa. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ulichukua pesa zako kwa sababu umelipwa 20,000, ukasema unaenda kununua simu ya 20,000, hautaki kutolea Bwana 2,000. Hiyo shilingi 20,000 yenye ulichukua imesababisha simu ulinunua na imevunjika kioo sasa. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani tunakaa kama tuko tu kwa laana, kwa sababu ni laana Bwana aliwaachilia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na dada usiende mbali. Bwana asifiwe. Haleluya. Ninataka tusikie ujumbe vizuri sana. Hebu tusonge pale mbele kidogo katika kitabu cha Malaki 1:6 hadi 11. Ninapenda Sekia kutumia Bible, Biblia, kwa sababu ndio kila mmoja ako na kama hiyo. Kwa hivyo ninajua tunaenda na nyinyi vizuri.
Malaki mlango wa kwanza kuanzia mstari wa 6 tutaelekea hadi mstari wa 11 inasema, mwana humheshimu baba yake na mtumishi humcha bwana wake.
Yes.
Basi kama mimi ni baba yenyu, heshima yangu iko wapi? Na kama mimi ni bwana wenyu, kichwa changu ki wapi? Bwana wa majeshi auliza ninyi, enyi makuhani mnaolidharau jina langu, nanyi mwasema, tumelidharau jina lako kwa jinsi gani? Mnatoa chakula kilichotiwa unajisi juu ya madhabahu yangu, nanyi mwasema, sisi tumekutia unajisi kwa jinsi gani? Kwa sababu mwasema, meza ya Bwana ni kitu cha kudharauliwa. Tena mtoapo sadaka aliye kipofu si vibaya, na mtoapo sadaka walio vilema na wagonjwa si vibaya. Haya, mtolee liwali wako. Je, atakuwa radhi nawe?
Yes.
Au atakubali nafsi yako?
Amen.
Asema Bwana wa majeshi.
Kuhamisha tu hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Ya kwamba mtoto anaheshimu baba yake na mtu ambaye aliyeajiriwa anaheshimu tajiri wake. Lakini basi mimi kama ni mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Anauliza vizuri. Kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Sikia vile anasema, na hata wakati mtoapo sadaka zenu, mnanitolea sadaka ambazo ni kiwete. Bwana Yesu apewe sifa.
Unajua sadaka ambayo tumekuwa tukitoa kiwete ni aina gani? Sadaka ambayo tumekuwa tunatoa kiwete ni wakati unapata shilingi 1,000 alafu unakuja kutoa 50, kama unasema kwa sababu nimetumia hii pesa, wacha nitoa hapa 50, nitatoa kama sadaka. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Unafanya vyema, unatoa kama sadaka. Hiyo ni kiwete mbele za Bwana, kwa sababu Bwana alitaka ng'ombe ikiwa mzima na alitaka ikiwa tu shilingi 100 peke yake ili ikamilike ikiwa mzima, lakini kwa sababu umetoa 50 bado umemuibia Bwana. Kwa hivyo hata hiyo kiwete anasema ameikataa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wewe kutoa tu utatoa hiyo kiwete, lakini ujue Bwana atakuwa ameikataa. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi ninawaambianga kwa sababu mimi huwa ninajua. Bwana asifiwe. Mimi huwa ninahakikisha fungu langu, ninahakikishanga nimetumana kwa askofu. Kila wakati ninahakikishanga imefika kwa askofu. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna wakati nimechelewa. Ni kwa sababu ninataka kutii maandiko. Ni kwa sababu ninataka kutembea na Bwana. Basi je, wewe? Haleluya. Kuna hili sanduku la agano ambalo niliweka mahali hapa. Hili sanduku la agano litakuwa linawekwa fungu la 10 peke yake, kwa sababu ni maagano yako wewe na Mungu, ya kwamba ulisema nitoe na wewe utanikumbuka. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nataka wewe ufanye uamuzi wako, wewe ujue ya kwamba ni nani unamtumikia. Huyo Bwana unayemtumikia ni yeye amefunga utajiri wako. Wacha kufikiria ya kwamba kuna mchawi aliyesimama, na kwa sababu ya hiyo wachawi wa kiroho kwa sababu wako. Biblia inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume 16 mstari wa 16 ya kwamba walitokea kuna msichana mchakazi aliyesimama akaanza kutoa unabii kuhusu watumishi wa Bwana, lakini kumbe alikuwa na roho ya uaguzi. Hiyo roho imeingia kwa kanisa. Sasa mwezi ambie ukweli. Kinye unaambiwa kwamba enda mahali fulani utapokea muujiza wako. Lakini kuna mtu alianza Januari hadi Januari hata hajaweza kununua kuku peke yake, bado ndiye anaendelea kumalizika kwa sababu hajataka kujua ni wapi mlango wake ulifungiwa, ni wapi baraka zake zilipotelea. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Bwana asifiwe. Mnanielewa watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka, na niwaambie siku ya leo, mkitaka haya madhabahu yabarikiwe, ili kanisa libarikiwe, hivyo ndivyo njia mtakavyompendeza tu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Alafu unapata kuna mtu, Bwana asifiwe, yeye ni mshirika wa mahali hapa, lakini fungu lake anatumanga Mombasa. Bwana Yesu apewe sifa. Fungu lake anatumanga wenda Nigeria. Wacha nikwambie, presence ya hii altar inakuondokea. Ukisoma katika Isaya, ile uwepo wa hiyo madhabahu inakosa kuhudumu katika juu ya maisha yako, inakuwa haina nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Na Bwana alijua hivyo, ndipo alikutumanishia mahali hapa mtumishi wake, ndipo alitumana mchungaji mahali hapa, na ndipo alitumana sanduku la agano mahali hapa. Alijua unahitajika mahali hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Na kama mnataka kujua ya kwamba mambo ya nyumbani kwenu yanaweza badilika, jaribuni kumjaribu Bwana kwa kutumia kutoa fungu la 10. Msimuibie Bwana, muone vile atakavyotenda. Tusome katika kitabu cha Malaki hiyo 2 sasa. Tuko karibu kutoka Malaki 2 kuanzia mstari wa 2. Utatusomea tu mstari wa 2 peke yake. Na usikie vizuri mtu wa Mungu. Bwana apewe sifa. Ama kama kijana na kusumbua, acha nisome. Bwana asifiwe. Biblia inasema hivi. Mstari wa 2 inasema, ni lazima muniheshimu mimi kwa matendo yenu. Msiponisikiliza nitawaleteeni lahana. Vitu vyote mnavyopewa kwa mahitaji yenu nitavilaani, na kweli nimekwisha kuvilaani, kwa sababu Kwa sababu amuyatilii maanani maagizo yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Sikia vile anasema vizuri. Kama hamtarudia mahali pale na mniheshimu, kusema ukweli nitawalaani. Alafu akasema aje? Lakini tayari nishawalaani. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu unahangaika, hautaki kutafuta Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Tumeshindwa kupiga magoti tumtafute Bwana. Sasa tunaenda hapa na pale, tunaenda huku na kule. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Bwana anatuambia ya kwamba kenye tunahitaji kufanya ama kenye tunahitaji kutenda, tuanze kufanya uaminifu wetu mbele za Bwana, na tutamuona Mungu kwa njia kubwa, tena njia ya ajabu. Haleluya! Tukiwacha kumuibia Bwana, tukiacha kukula pesa za Bwana, tukiacha kukula mazao ya Bwana, ninawahakikishia mwaka huu ukiisha, tukiingia mwaka ule mwingine, Jesus is the way, mtakuwa mumeanza kubadilika hata sura zenu, kwa sababu Bwana mwenyewe amesema mnijaribuni muone kama sitafungua milango. Kusema ukweli, hebu niwaulize watu wa Mungu, leo wewe unakuja unaambia Bwana, Bwana nisaidie, mnaelewana na yeye, anakuambia fanya hivi, enda kwa Pasamos, nimempatia 1,000 akupatie. Unakuja unaambia Pasamos, hata hujui wetu Bwana anakuelekeza, unakuja Pasamos unamwambia mchungaji, hii mimi na huko nyumbani stima imenisukuma. Imagine stima imefika 1,000 na hata sijalipa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mchungaji, kwa sababu Mungu haka anakujaribu, mchungaji anasema hey, pole sasa stima imezimwa. Kwa hivyo watoto wasomi, anachukua 1,000 anakupatia, anakuambia enda ulipe stima. Bwana Yesu apewe sifa. Amekupea 1,000 na wewe ulikuwa umeitishwa pesa ngapi? Na fungu la kumi nataka utoe ngapi? Utatoa 100. Bwana Yesu asifiwe. Si unaona mahali tunakosea? Sasa unasema hii kwa sababu hii stima inafaa ilipwe 1000 na nimepewa tu 1000. Hapana, wacha nilipe kwanza hii stima yote. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Mungu anakuhesabu, kumbe hata saa hizi tu tumeelewana na wewe, nikakutuma uende uchukue, umekula peke yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tunakosana hivyo na Mungu, tunaanza kukosana na Mungu. Na leo ninataka niwaambie watu wa Bwana, hii laana imeenda hadi kwa watoto wetu. Hii laana sio sisi tumeinua, wazazi wetu waliinua kitambo, na sasa inakuja ikikula watoto wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua, acha nikwambie, hata kuna watu wajui Mungu. Bwana asifiwe. Kuna watu wajui Mungu. Na ndio maana kwa sababu wataki sheria. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu wataki sheria, wanaendanga kanisa ambayo haina mambo yoyote. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo anaweza enda ajiunge na Catholic kwa sababu hataulizwa dhambi, lakini fungu la kumi atatoa. Bwana Yesu apewe sifa. Hataulizwa kwa nini, hataulizwa Roho wa Mungu atembei huko, hatasema hii pesa uliiba. Kwa hivyo yeye afadhali aende wapi? Huko. Bwana apewe sifa. Na yeye anatoa hiyo tithe kwa sababu anaamini akitoa ataendelea kunawiri. Kunawiri. Bwana apewe sifa. Na ndipo unaona ya kwamba afadhali wajifiche wakiwa wengi huko, afadhali wajifiche bila kujua Mungu. Lakini sisi watoto wa nuru tumepotea kwa sababu sisi na sisi hatutii maagizo. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi ndio wenye nyumba, lakini tumekataa kwa sababu kuna vitu tumeshikilia. Na ndipo unaweza angalia kanisa ya kiroho inaweza kaa mara nyingi kukua inavutwa nyuma. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna roho inajaribu kuwavuta nyuma. Ni kwa sababu kanisa ya kiroho kuna shida tumefanya, tunakuanga tumeangalia pesa sana, na sio sisi tunaangalia, sio ubaya wetu, ni shetani anatuambia mnatoa kwa nini? Ah, nyinyi mnaongea kwa ndimi riba na baba yanda. Anasema nyinyi mnaongeaga kwa ndimi, nyinyi mko na kibali. Bwana apewe sifa. Lakini kumbe sisi tumefungwa macho, kuna kitu tunafanya imetuondoa kwa njia za Bwana. Haleluya, Bwana asifiwe. Sasa tunasonga mbele kidogo. Haleluya. Nataka tuingie katika kitabu cha Hagai. Unaingia tu kirudi na nyuma. Kama uko pale unarudi tu nyuma ni mguu moja tu unaingia katika Hagai. Usikie sasa. Na ndio jua ni kwa nini tunakaa hivyo vile tulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Kuna jangwa tunaweza ingia tusemange Mungu ametuachilia tuko kwa jangwa, lakini ni sisi tumejiingiza sisi wenyewe. Bwana asifiwe. Kuna jangwa tutajipeleka, sio tupelekwe. Sisi ndio tumechukua miguu yetu na tukajipeleka. Bwana apewe sifa. Imagine Mungu amekusaidia kwa mwezi mzima. Haleluya. Nimefanya kazi nimelipwa 10,000, lakini nikihesabu hivi ninaona nikitoa 1,000 nimekosea, nitakuwa nimeharibu mipango yangu. Kwani hata hiyo pesa ilikuwa lazima nipewe? Hata ninaweza kosa kupewa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Hebu tuangalie katika Hagai. Bwana Yesu asifiwe. Tusomee katika Hagai mstari wa 5. Hagai 1. Tusomee mstari wa 5. Iteremke hivi hadi mstari wa 10. Na mjue sasa ninaelekea kumaliza. Niliwaambia leo siwaweki.
Hagai 1 kuanzia mstari wa 5 inasema.
Enda tu polepole tukisikiliza.
Mstari wa 5 inasema, basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenyu, mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamukujazwa na vinywaji. Mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto, na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka.
Unapata pesa, unapata mshahara wakati unalipwa hivi, mfuko yenye unawekwa inakuwa imetoboka. Bwana Yesu apewe sifa. Ninajua sasa ukipiga kwa mfuko wako hivi mkono utaona ichatoboka, lakini imetoboka. Bwana apewe sifa. Wakati unapewa hivi pesa, Bwana anaitoboanga kwa njia hii. Unasikia kwamba hey, kwanza nifanye kitu fulani, hey, hebu nitumane hii, hey, hebu nifanye hii, inaisha. Unabaki vile ulivyokuwa, hata unakosa kufanya jambo hata moja.
Mstari wa 7 inasema, Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenyu, pandeni mlimani mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana, asema Bwana. Mulitazamia vingi, kumbe vikatokea vichache. Tena mulipovileta nyumbani nikavipeperusha. Ni kwa sababu gani? Asema Bwana wa majeshi. Ni kwa sababu ya nyumba yangu inayokaa hali ya kuharibika, wakati ambapo ninyi mnakimbilia kila mtu nyumbani kwake. Basi asema kwa ajili yenyu, mbingu zimezuiliwa zisitoe umande, nayo nchi imezuiliwa isitoe matunda yake. Nami nikaita wakati wa joto uje juu ya nchi, na juu ya milima, na juu ya nafaka, na juu ya divai mpya, na juu ya mafuta, na juu ya kila kitu itoacho nchi, na juu ya wanadamu, na juu ya wanyama, na juu ya kazi zote za mikono.
Juu ya kazi zote za mikono yenu. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui kama umesikia laana vile imeachiliwa. Bwana apewe sifa. Hakuna mahali unajaribu kuenda utaweza kufaulu. Bwana Yesu apewe sifa. Ukienda kwa shamba watoto wametumwa. Ukienda kwa kuachiliwa mfuko imetobolewa. Bwana Yesu apewe sifa. Ukijaribu kufanya nini unapata kila kitu kimefungwa. Anasema hata wale wanakunywa, unakunywa chai moto atili upate choto kwa mwili, unapata kwamba ndio unazidi kukuwa na baridi. Yaani Bwana ametukataa. Bwana Yesu apewe sifa. Na anahitaji kitu kidogo tu, sijui kama unanisikiliza, sijui kama unanipata vizuri. Anasema kwa sababu nyinyi wote mumekimbilia mambo yenu, mumeacha nyumba yangu. Na hata saa hizi kuna watu wako kwa ibada, na wenda mtu amekimbilia mambo yake, kuna mtu amekimbilia shughuli zake, naye milango imefungwa. Bwana apewe sifa. Milango imefungwa. Kwa hivyo tutaendelea kukimbia, tutaendelea kuhangaika, lakini milango zimefungwa. Leo wana Jesus is the way. Nikiwaambia ikiwa ni tarehe 6 mwezi huu wa 10, ninataka ufanye uamuzi, uanze kufikiria vizuri. Bwana apewe sifa.
Mimi sitaki ulipe teni. Bwana apewe sifa. Sitaki uhesabu kurudi nyuma. Bwana apewe sifa. Lakini wewe angalia, wakati Bwana amekupatia wewe umefanya nini? Bwana Yesu apewe sifa. Sijui kama umesikia hapa. Na kuhusu kujenga, Bwana apewe sifa. Pesa zenye mtatoa kwa ajili ya kujenga, Bwana hawezi akaihesabu kama fungu la kumi. Hata ihesabu kitu yoyote, hata ihesabu mlinijengea. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo hata ukitoa 100 anahesabu tu yeye baada anakudai. Kwa sababu yeye ni kujenga ulichenga. Bwana apewe sifa. Anasema hapo chini ya kwamba mimi ninajua uliona ya kwamba, sikia vile anasema, uliona ya kwamba hiyo kitu si kitu, lakini kwangu ni kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi kuna swali mimi nawaulizanga. Bwana, Jesus is the way. Huyu Mungu pesa zote ni Biblia inasema kwamba pesa ni mali yake. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwa nini basi atuambie sisi tuende mlimani tukate miti tukuje tujenge? Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anapenda ufanye kitu kwa nguvu zako. Bwana Yesu apewe sifa. Huwa anapenda kuangalia jasho lako. Bwana Yesu apewe sifa. Anapenda kuangalia vile ulivyoamua wewe, vile ulivyosimama. Mungu si ati hawezi akajitetea. Mungu anaweza jitetea, lakini anataka ajue wewe mwanadamu ni wapi umefika. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ndio kitu ambacho ni siri na ambayo inatumaliza. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Jaribuni Mungu leo. Hata hajaitisha vitu nyingi. Na ndipo ninawaambia kwamba wale ambao wameishi kutuambia tupande mbegu, wasome maandiko. Wale wameishi kutuambia na kutuhangaisha ya kwamba kimbia mahali fulani kwa sababu unaenda sijui kufanyiwa nini. Hiyo yote tunawaambia ya kwamba hiyo yote ambao wanatanganya kanisa la Bwana, hiyo ninajua watakuja kulipia. Kama mtu alisimama kwa madhabahu ya Bwana akatanganya kondoo ya Bwana, hii anaenda kulipa. Ninajua mko kwenye YouTube na mnanitazama. Mtu atalipa. Bwana apewe sifa. Chochote ambacho ulipanda utalipa kwa gharama, kwa sababu Bwana hapa amesema ya kwamba tumjaribu kwa fungu la kumi na mazao yetu. Hajasema tupande mbegu. Bwana Yesu apewe sifa. Kupanda mbegu imetokea kwetu tu, na nilikuwa ninaambia watu last Sunday, watu walipokea roho ya Yuda. Kuna mitume walipokea roho ya Yuda, na mitume waliopokea roho ya Yuda ndio wanahangaisha kanisa la Kristo. Mitume kuna wale waliopokea hiyo roho iliyokuwa na Yuda, roho ambayo Yuda aliamua afadhali amsaliti Yesu abakie na pesa. Na hiyo roho maaposto wanaitumia, wachungaji wanaitumia. Sasa nikuambia kwamba kondoo, kuja uanguke miguuni hapa, ninakutabiria huu mwaka unaendesha gari na hakuna gari anaendesha kwa sababu anataka pesa.
Wapatie Wahome simu Enda waambie Wahome pia simu kwa.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Wacha tusimame sisi, tumjaribu tu Bwana na kenye amesema. Tumjaribu na dhambi zetu na tumjaribu na mazao yetu. Hajasema atafungua milango tukitoa fungu la, hajasema atafungua milango tukipanda mbegu nyingi. Atasema atatuondolea laana tukipanda mbegu. Amesema tu atatutolea laana ikiwa tutakuwa waaminifu kwa fungu la kumi na mazao ya shamba letu. Bwana Yesu apewe sifa. Tukimalizia katika kitabu cha Sefania. Sefania 3. Tena iko tu hapo Hagai, usiende. Iko tu hapo Hagai. Ukitoka Hagai unaingia Sefania, tukirudi na nyuma. Bwana Yesu apewe sifa. 3 kuanzia mstari wa 10 tusomee hadi 13. Uone wakati sisi tutakuwa tumejitenga na tumeamua kutembea na Bwana, vya Bwana atafanya tena.
Sefania mlango wa 3 mstari wa 10 kuendelea inasema, maana toka nchi iliyo mbali na mito ya Kushi waniombao dua, yaani binti za watu wangu waliotawanyika, wataleta matoleo yangu.
Yes.
Siku ile hutatahayarikia matendo yako yote ulioniasi, Maana hapo nitawaondoa watu wako wanaotakabari na kujivuna, wasiwe kati yako, wala hutatakabari tena katika mlima wangu mtakatifu.
Yes.
Lakini nitasaza ndani yako watu walioonewa na maskini, nao watalitumainia jina la Bwana.
Ehe. Ehe.
Mabaki ya Israeli hawatatenda uovu, wala kusema uongo, wala ulimi wa hadaa hautaonekana kinywani mwao, kwa maana watakula na kulala, wala hapana mtu atakayewaogofya.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sikia tafsiri yangu katika mstari wa 10 vile inasema, hata inafafanua rahisi sana. Inasema, kutoka ng'ambo ya mito ya Kushi, watu wangu wanaoniomba ambao wametawanyika wataniletea sadaka yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Wataniletea sadaka yangu. Bwana ndiye anasema hiyo. Kwa hivyo ningependa kuambia kwamba hapo chini tumeona akisema ya kwamba naye kwa sababu ya hiyo nitaenda kuwabariki, naye kwa sababu ya hiyo nitaenda kuwainua, naye kwa sababu ya hiyo kuna mambo ninaenda kufanya. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu, Bwana apewe sifa. Kuna watu walikuwa na kuona hata wakasema ya kwamba kwako wenda hawawezi wakakunywa maji peke yake. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu walikuwa wamekuangalia wakaona ya kwamba umeishi ukitembea na kiatu ambayo imeraruka. Kuna watu wameishi wakisema ya kwamba utakufa ukiwa maskini. Kuna watu wameishi wakiona ya kwamba hakuna hatua ambayo unaenda kusonga. Lakini ninataka nikuambie mtu wa Mungu ya kwamba kuna mahali sasa unaenda kupelekwa. Kuna mahali Bwana anaenda kukupeleka. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu baada ya kutoa fungu la 10, maisha yako haitakuwa vile ilivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Kuwa tu mwaminifu, usijaribu kuangalia kando. Hata kama ni miezi 5 yenye iko mbele yako, mjaribu Bwana. Leo enda ufanye hesabu yako. Umwambie Bwana, mimi ninakujaribu kwa miezi 6, kuanzia huu mwezi wa 10. Bwana Yesu apewe sifa. Hadi mwezi wa 4 ninakujaribu, sitakuibia. Na kama itafika siku hiyo nione mimi bado ninateseka, nitajua Mungu wewe ni muongo. Enda umjaribu. Bwana Yesu apewe sifa. Na mimi ninakuhakikishia ikiisha hivi utakuwa mahali hapo ukishuhudia, na kila mmoja atakuangalia hivi aone utukufu ulio juu yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu baraka zako zinaenda kufunguliwa katika jina la Yesu. Maisha yako inaenda kufunguliwa katika jina la Yesu. Haleluya. Jaribu. Umekaa mahali pale miaka nenda rudi. Umeshinda mahali pale miaka nenda rudi. Leo tumepata siri ya kwamba sisi tulikuwa tumepewa laana. Wazazi wetu walipewa laana. Familia zetu zilipewa laana. Hata nyinyi wanafunzi, wacha niwaambie, kuna mambo inaweza tendeka katika maisha yenu, mjuange ya kwamba Bwana amewakumbuka. Bwana asifiwe. Haleluya. Mzazi anaweza kosa pesa za kukulipia, lakini Bwana atasimama. Hautakosa kwa sababu umekuwa mwaminifu, umekuwa ukitembea kwa njia zake, na hawezi taka watu waseme ya kwamba ule mtu alikosa fare, huyo mtu alikosa pesa za kulipia mtoto wake fees. Bwana ataondoa hiyo aibu. Haleluya. Lakini sisi tukinyamaza, tukinyamaza watu wa Mungu, na ndipo unaona ya kwamba tutaweza kukaa tukifanyia watu kazi miaka nyingi, tukingojea baraka zetu na zifiki. Tutakaa chini ya watu miaka nyingi tukingojea baraka zetu na zifiki. Tutaweka biashara miaka nyingi tukingojea siku zetu zifike na zifiki. Tutalima mashamba many times, lakini tutangojea baraka zetu hazitafika. Ni kwa sababu hata tukienda wapi, mwenye ufunguo ni Kristo. Na sasa ufunguo huo amesema ya kwamba toa tithe niifungue. Bwana apewe sifa. Ufungue maisha yako ninakupatia siku ya leo. Fungu la 10 na zaka hizo usimuibie Bwana. Bwana apewe sifa. Na kama kuna muujiza imetendeka ndani yako, kuna sadaka inaitwa thanksgiving. Hiyo utakapoleta mbele za Bwana, utakuwa kumwambia Bwana ni asante, kwa sababu sikujua nitafika mahali hapa na leo nimefika. Hiyo ndio inaitwa thanksgiving. Hiyo ni sadaka ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kando na hizo, kuna mambo mengine ambayo imewekwa. Hiyo nimesema ni roho ya Yuda iliyoingia kwa mitume na sasa inafuna pesa. Huyo mtu hata atambuagi. Siku moja kuna mhubiri alisema Kenye inanisumbuanga sana ni vile ninafikirianga nikikufa hii utajiri nitaachia nani? Ama nikiondoka hii utajiri nani? Mhubiri mkubwa sana, najua nikimtaja sahi hapa na unasuka kwa sababu unamjua, lakini aliuliza swali nikashindwa. Akasema kwa sababu unaweza kuwa unaangalia hivi mtoto, unaona hakuna hata mtoto ataachia urithi huo. Hiyo ndio huwa inasumbua matajiri. Sasa nikuulize, kama hiyo pesa imefanyika kwake laana, Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Hebu tuende polepole na Mungu. Akikupatia 1,000 unampatia tithe, atakupeleka 2,000. Bwana apewe sifa. Hiyo 2,000 unampea tithe. Hey, anaona ni mwaminifu, anakupeleka 3,000. Bwana Yesu apewe sifa. Mtaenda hivyo hadi biashara zako zinawiri, uanze kumiliki pesa nyingi. Sasa ni kwa sababu umepelekana hatua na yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kama utavunja sheria, kama utavunja maagano, na yeye ni wa kwanza kuvunja kurudi nyuma. Bwana Yesu apewe sifa. Si hata anasema andika Mathayo 25 24 ya kwamba wale waliopewa talanta, alisema mwenye alichukua talanta na akaiweka, aliambia wale wengine mnyang'anye. Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba hawakuichukua na utaratibu, alinyang'anywa, wakapea wale walikuwa na ina sana kwao, ina multiply, inaongezeka. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tukubali hata injili iendelee. Bwana asifiwe. Uchumba wa saving account tulifika wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Tulifika bahati. Haleluya. Watu walisahau saving account. Ulikuwa ujumbe mzuri sana ambao tulikuwa tunajifunza na tulikuwa tumesonga sana. Tulikuwa tunajifunza kuhusu kuweka maneno ya Mungu ndani yetu. Tutakuja kujua saving account tulikuwa tumefika, nafikiria ni part 6. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo Mungu wa mbinguni awabariki sana na awatende mema. Bwana apewe sifa. Haleluya. Na kwa sababu tumekubali ya kwamba tumekuwa tunamuibia Mungu, na kwa sababu tumekubali ya kwamba tumekuwa tukimkosea Mungu, tutafanya aje ili tuweze kumpendeza Bwana? Bwana Yesu apewe sifa. Wakati unatoa fungu la kumi, shetani akijaribu kuinuka juu ya maisha yako, huwa kenye inakimbia sana ni fungu la kumi. Na wakati unapata kwamba fungu la kumi iko kama kwa mfano kwa askofu, hiyo ndio unaonanga kwamba hiyo mapepo inaenda kumpiga yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo vita ambayo ni yako huwa inaenda kwake, na ndio huwa tunapenda ikifika mahali hapa, nikishaipokea huwa ninaiombea tu, nikiiombea na mimi ninatumana. Bwana Yesu apewe sifa. Ili wakati mtaleta mahitaji mahali hapa, na mimi nitakapoipokea, na mimi nitaipatiana kwa askofu. Bwana Yesu apewe sifa. Na Bwana anawatendea ni kwa sababu imeenda kulingana na maandiko. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ningependa tusimame kwa miguu yetu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Hii laana ambayo nimekuwa nikiwanenea, ama hii laana ambayo tumekuwa tukijifunza, siwacha tuamini ya kwamba hata tuko tunaijua. Na kama kuna mtu ako nje, tafadhali waingie. Tunataka kuomba hii maombi, na sikutaka mtu hata mmoja akosekane katika hii maombi, hata kama ni mtoto akuwe ndani, katika jina la Yesu. Wacha sasa walio wakiwa hapa, wote walio wakiwa hapa kwa nyumba ya Bwana. Tukitafakari upendo wa Bwana juu ya maisha yetu. Kumbuka hizo siku zote, hata tukimuibia, alikuwa tu baba mwema na alikuwa tu anatusaidia na hakutuacha. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Nimekukimbilia ewe Baba, nisiaibike milele.
Na ninataka ufungue moyo wako kwa sababu leo naenda kuombea katika jina la Yesu. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Nimekukimbilia ewe Baba, nisiaibike milele.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Sauti ya watu waliovunjika, watu wameinua mikono sawa mbele za Bwana.
Nisiaibike milele.
One, two, thank you Jesus. Hallelujah. Worshipers wako wapi?
Nisiaibike milele.
Nimekukimbilia e Baba.
Ewe Bwana, nisiaibike milele. Maisha yangu nayaleta kwako, nisiaibike milele.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Na nyumba yangu naileta kwako, nisiaibike milele.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
E Baba, nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Oh, milele,
Milele,
oh, milele,
milele,
oh, milele,
milele,
milele.
milele.
Watoto wangu nawaleta kwako, nisiaibike milele.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Oh, na masomo yangu nayaleta kwako, nisiaibike milele.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Nisiaibike, oh, nisiaibike,
Milele, milele. Tuinue mikono yetu, tuinue mikono hivi.
nisiaibike,
Milele,
nisiaibike.
milele, milele, nisiaibike
Milele,
oh, nisiaibike,
milele,
oh, nisiaibike,
milele,
Baba nisiaibike,
milele,
oh, nisiaibike, oh, watoto wangu na waleta kwako, wasiaibike milele.
milele,
Oh,
Nimekukimbilia ewe nisiaibike milele.
Baba, oh, kanisa lako nalileta kwako, lisiaibike milele.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Oh, watoto wetu twawaleta kwako, wasiaibike milele.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Oh, milele.
Milele,
Oh, milele.
milele,
Oh, milele.
milele,
Oh, milele.
milele,
Oh, Baba, milele.
milele,
Oh, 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 milele.
milele,
Baba, nisiaibike.
milele,
Oh, nisiaibike. Oh, nisiaibike. Oh, nisiaibike. Oh, nisiaibike. Kanisa Watoto wasiaibike, huduma isiaibike, baba isiaibike, baba isiaibike, wasiaibike, Isiaibike, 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 milele, milele, milele. Haya, kila mmoja inua tu mikono zako mbele za Bwana katika jina la Yesu. Oh my Father, Baba, kwa sababu ya nguvu na uwezo wako, kwa sababu ya nguvu na mamlaka zako, Baba, laana iliyoachiliwa my Father kwa ajili ya watumishi wako, laana iliyoachiliwa kwenye biashara zao, laana iliyoachiliwa kwenye nyumba zao, laana iliyoachiliwa kwenye waume wao, Baba, ninaomba ondoa my Father, waondolee Roho Mtakatifu wa Bwana, waondolee Simba wa kabila la Yuda. Leo ninavunja kila maagano, leo ninavunja kila roho, leo ninavunja kila demonic spirit, ninavunja kila roho iliyowaandama hiyo familia. Leo ninatangaza iwachilie, natangaza ianze kuachilia, natangaza ianze kuachilia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninatangaza uachiliwe in the mighty name of Jesus. Wakati umeinua tu mikono zako mbele za Bwana, jiachilie mbele za Bwana sasa, jiachilie mbele za Bwana in the mighty name of Jesus. Punguziwa sauti ya keyboard tafadhali. My Father, my Savior, wewe ni Mungu na wewe ni Baba, na hakuna mwingine aliye kama my Father, my Savior. Baba, siku ya leo kila mmoja aliyeinua mikono yake, Baba, ninataka kutangaza my Father, kama kuna madhabahu iliyoinuliwa Baba kinyume na ndoa yake, kama kuna roho zilizoinuliwa Baba kinyume na maisha yao, kama kuna madhabahu iliyopandwa ili hao watu wasishike pesa, kama kuna madhabahu iliyopandwa ili hawa watu wasiende mbali, leo ninaanza kuvunja kila maagano, leo ninaanza kuvunja kila maagano, maagano ya wachawi leo ninaangusha, maagano ya umasikini leo ninaangusha, maagano ya laana leo ninaangusha. I command you in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu, anza kuachilia watoto wao. Kwa jina la Yesu, anza kuachilia ndoa zao.
Yes. Yes.
Kwa jina la Yesu, anza kuachilia mashamba yao.
Yes.
Kwa jina la Yesu, anza kuachilia biashara zao.
Yes.
Waachilie ume wao sasa, waachilie in the name of Jesus.
Yes.
Baba, katika jina la Yesu, my Father, my Savior, sasa hizo mikono Jehova, ninaomba sianze kupokea pesa, naomba sianze kupokea pesa Jehova, sianze kupokea baraka Baba.
Ndiyo Bwana. Bwana. Jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Haya madhabahu yanapoinuka Jehova, nao waanze kuinuliwa, hata wenye wako kwenye mitandao, ninatangaza my Father, waanze kuinuliwa.
Ndiyo Bwana. Yes.
Wale wanaotufuatilia, ninatangaza Baba, popote walipo, nimeondoa roho ya laana juu ya maisha yao, nimeondoa roho ya jela juu ya maisha yao.
Yes. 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 Katika jina la Yesu.
Yule aliyekuwa na ndoa, ninatangaza apokee ndoa. Yule aliyekuwa na maisha, ninatangaza apokee.
In the name of Jesus. Yes.
Waliokuwa na magonjwa, nimeondoa magonjwa katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu. Ndiyo Bwana.
Baba, ninatangaza ushindi wako, Ninatangaza uwepo wako my Father.
Yes. Ee Bwana.
Ninatangaza nguvu za haya madhabahu zikatembee na watu wako, zikatembee na watu wako popote wanapokanyaga, popote wanapotembea.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Ninafungua milango yao, ninafungua milango yao, ninafungua milango yao, ninafungua milango iliyofungwa na wachawi, hiyo ninafungua, iliyofungwa na familia, hiyo ninafungua, iliyofungwa ili watoto wao wasisome.
Katika jina la Yesu. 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 Inafunguliwa. In the name of Jesus. Inafunguliwa.
Nimefungua kwa jina la Yesu, nimefungua kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Ndiyo Bwana.
Uliambiwa ya kwamba hutaolewa, ulizuiliwa ya kwamba hutaolewa, ulizuiliwa ya kwamba hutapata ndoa, ulitangaziwa hutapata mume.
Yes.
Leo ninavunja maagano kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Iondoke sasa, iondoke sasa, iondoke sasa, iondoke, iondoke popote ulipo.
Jesus. Toa. Iondoke. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Receive your miracle, receive your miracle, receive your miracle in the name of Jesus, in the name of Jesus.
In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Yes.
Thank you Baba, Mungu wangu na Baba yangu, ninakushukuru Roho Mtakatifu kwa sababu ya umbali huu na kwa sababu ya karama ambayo umegharamika ili tufike mahali ambapo tumefika.
Yes. Ee Bwana. Yes. Ndiyo Bwana.
Kila mmoja my Father ambaye anapatia ujumbe huu, ambaye ako mahali hapa, Baba, ninaomba Roho wa Bwana akaweza kwenda kiwango kingine, akaanza kuinuka kutoka siku ya leo, maisha yake sibakie mahali ilipokuwa.
Yes. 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 Ndiyo Bwana. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus.
Ninatangaza Baba, waliokuwa wameshindwa Baba, ninatangaza wapokee maploti zao, ninatangaza wapokee mashamba zao, ninatangaza wapokee magari, ninatangaza wapokee ushindi in the name of Jesus, kwa sababu laana imeondolewa.
Katika jina la Yesu. Ndiyo Bwana. Yes. Ee Bwana. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Amen.
Baba, ninakushukuru kwa sababu naenda kutenda katika jina la Yesu.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Yesu. Ndiyo Bwana.
Roho Mtakatifu wa Bwana, tembea kwa watu wako sasa.
Yesu. Ndiyo Bwana.
Roho Mtakatifu wa Bwana, tembea katika manyumbani kwao.
Yesu. Katika jina la Yesu.
Roho Mtakatifu wa Bwana, kila kitu ambacho unaona katika boma mshirika, kila kitu unachoona katika hiyo nyumba, kitu cha umasikini hicho ninatoa, hiyo ni laana, hiyo ninavunja kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ndiyo Bwana. In the name of Jesus. Yes. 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 Yes.
Chochote kinachoonekana cha umasikini, hiyo ninaondoa.
Yes. Yes. Yes.
What Jesus is the way.
Yes.
Kutoka leo na kuendelea, ninawainua kwa viwango, ninawainua kwa viwango, ninawainua kwa viwango.
Ndiyo Bwana. Yes. Yes. Yes.
Sunday hii kwa viwango, Sunday inayokuja kwa viwango, mwaka huu kwa viwango, mwaka ujao kwa viwango.
Yes. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Ndiyo Bwana.
Pokea muujiza wako, pokea muujiza, pokea muujiza katika mikono yenu, pokeeni pesa katika maisha yenu, pokeeni mali katika maisha yenu, pokeeni mashamba katika maisha yenu, pokeeni ushuhuda in the name of Jesus.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ewe Yesu. Ewe Yesu. Ndiyo Bwana. In the name of Jesus. Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Baba, ninashukuru kwa sababu unaenda kutenda sasa, unaenda kutenda.
Ee Bwana.
Roho wa Bwana utukuke katika maisha yao in the name of Jesus.
Yes. Amen.
Baba, ninatumana baraka kwa washirika wa haya madhabahu na wachagua katika siku ya leo, na wenda wachagua kwa hii Sunday ama Sunday ile ingine.
Katika jina la Yesu. Yes. Ndiyo. Yes.
Na Baba, ninatangaza my Father, hapo mahali ameketi sasa, hapo mahali ameketi, ninatumana nguvu za Bwana simkomboe sasa katika jina la Yesu.
Yes. Ndiyo Bwana.
Ninatuma nguvu za Bwana sianze kuwakomboa, sianze kuwakomboa hiyo minyororo iliyowafunga, ninakata kwa jina la Yesu, na nimetangaza baraka juu ya maisha yao, wafunguliwe na wainuliwe, wafunguliwe na wainuliwe, wafunguliwe na wainuliwe katika jina la Yesu.
Yes. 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 Ndiyo Bwana. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ndiyo Bwana.
Baba, ni asante kwa sababu ya nguvu na asante kwa sababu ya mamlaka.
Yesu.
Tushangilie Yesu, tupige Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Haleluya!
Amen.
Thank you Jesus.
Amen.
Amen. Kwa hivyo Mungu wa mbinguni awabariki sana na awatende mema katika jina la Yesu. Tuketi chini dakika moja ili tuweze kuondoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu tumemaliza sasa ibada yetu,